Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ingia Instagram, tutafute kwa jina la Hatua TV nasi tutapatikana rasmi kabisa katika ukurasa huo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kugusa video zetu hapa YouTube, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia mwa screen, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na ulimwengu wa familia kubwa ya Hatua TV duniani kote. Hakuna kitu kinachoumiza kama uzazi wenza, hakuna kitu kinachotia hasira kama mtoto. Kuna baadhi ya mambo ambayo mtu anapokaribia ama anapopata mtoto, tunaamini kuna yale ambayo anayaacha kwa kuwa tayari anakuwa ni mtu mzima, kwa kuwa tayari anakuwa amekua. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa dada zetu siku hizi, hasa hawa ambao tunaona ni maarufu zaidi. Nilipenda kauli moja ya moja kati ya mastaa wakubwa kabisa hapa Tanzania. Aliwahi kusema mtoto wake hatamani hata kidogo ajaishi maisha yake, kwa sababu anajua ugumu wa ustaa, lakini anajua matatizo yanayopatikana katika umaarufu wake huo. Najua wengi tunamfahamu Tunda. Tunda ni moja kati ya kina dada ambao wamebarikiwa kuwa na nyota ya kupendwa nchini Tanzania, lakini pia amebarikiwa sura na muonekano mzuri kabisa. Yeye tusifiche, tusipinge, japo wanasema uzuri wa mwanamke unaonwa na macho ya wanaume. Hata ujipembe vipi, ukikosa mwanaume wa kukaa naye na kukusitiri, uzuri wako unakuwa hauna maana. Lakini haimaanishi kuondoa uhalisia kwamba Tunda Man ana ubaya. Yes, ni mzuri wa sura, muonekano, lakini hicho kimekuwa kigezo cha kumfanya asitulie kwenye mahusiano. Ni issue ambayo imemfanya kuwa moja kati ya mabinti ambao wanaogopwa sana kwa sasa nchini Tanzania, lakini pia wanajulikana sana kwa tabia ovu ambazo si njema. Leo kuna video yake ambayo imekuwa ikisambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha akibusiana na mwanaume hadharani, na ni vitendo ambavyo kiuhalisia si vya kirafiki sana na havipendelewi sana kwa jamii ya Kitanzania. Sasa maumivu si kwa Tunda, maumivu si kwa kijana huyo ambaye naye inaonekana ni msanii, lakini maumivu yanarudi kwa baba Lola. Hapa tunamzungumzia Bwana Whozu ambaye amethibitisha wazi kwamba kinachomuumiza zaidi, kinachomtia maumivu ni mtoto wake Lola, na amefunguka nasi kwamba hakuwahi kufahamu machungu na maumivu ya kuwa mbali na mtoto, lakini sasa ndo ameanza kuyajua kwa sababu kumekuwa na vizingiti vingi sana vya yeye kumwona mtoto, na amekuja kugundua ni kwa namna gani mtoto anaumiza anapokuwa mbali na wewe. Sasa katika siku chache zilizopita, tunafahamu ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa mtoto huyo ambaye ni wa Tunda pamoja na Whozu ambaye anajulikana kama Lola. Sasa katika siku yake hiyo ama katika kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, kila mmoja aliandika maneno mazito kwa mwanae. Bwana Whozu hakuwa na maneno mengi sana ya kumweleza mtoto wake zaidi ya kumweleza kwamba anampenda, anamjali na anamthamini vibaya mno. Lakini kwa Tunda, yeye na yeye pia alikuwa na maneno mazito zaidi ambayo kiuhalisia mzazi yeyote angetamani kumwandikia mtoto wake. Sasa nitakupitisha kwenye maneno ambayo aliyaandika Tunda, then nitakuja kukuhusanishia na video ambayo imekuwa ikienea kwa kasi sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii, na utanipa mrejesho wako baadaye kuniambia je, kuna la kujifunza au la. Tunda yeye aliandika ujumbe huu. Alisema, siku kama ya leo majira ya saa 2 asubuhi nilikuwa nimeshavalishwa tayari kabisa kuelekea chumba cha upasuaji kwa ajili ya kupewa Lola. Nilijawa na uoga mkubwa sana. Mida hii nilisali sana nionane na baby Lola, maana tayari tulikuwa tumeshajiandaa sana mimi na baba yake. Tena baba yake alikuwa ameshachora mpaka tattoo ya jina lake. Tumeshamfungulia mpaka peji yake hapa Instagram. Zaidi tulikuwa tumeshanunua nguo zake za kila aina. Niliomba Mungu atimize ndoto zangu kama ambavyo mimi nimefanya mambo yote hayo kwa imani kubwa ya kumpokea mtoto wa kike. Yaani, nilikuwa nina uhakika ni msichana kama nilivyotamani awe.
Basi bana, nikasogezwa chumba cha upasuaji kwa ukaribu kabisa na madaktari na mashine ambazo tunamsikiliza Baby Lola akiwa anaendelea na mishemishe zake tumboni bila kutulia. Tunapata amani kubwa sana kwamba yupo fiti mpaka muda ule. Shauku yangu kubwa ni nimuone kwa haraka sana siku hiyo hiyo. Mungu si Athmani, kila kitu kikaenda kama kilivyopangwa, nikapewa mtoto wangu bana. Namuona kwa mara ya kwanza kimelia kidogo, halafu kikacheka jamani. Nilijionea maajabu ambayo nilikuwa naangalia YouTube miaka miwili mfululizo. Mungu wangu kwa mara nyingine tena akanionyesha ukubwa wake. Tarehe kama ya leo nikapata mtoto wa kike niliyemuota miaka miwili mfululizo, Lola. Tukaanza safari ya malezi na leo hii Baby Lola amefikia mwaka mmoja. Namkumbuka baba yake alikuwa ananitisha eti akiwa mvulana ananizawadia mimi yeye, atanizawadia mimi yeye, hataki wa kiume kwa sasa hivi. Na ndo maana Lola tunamwadimaya sana mpaka leo. Hatumzoei. Happy birthday Lola, Princess Lola, roho yangu. Hii ilikuwa ni post ambayo imeipata comments nyingi sana, watu wakimpongeza kwa sababu kwanza ni story ambayo wengi walikuwa waifahamu na hakuwahi kuitoa popote pale kutokana na uhalisia kwamba huyu ni mtoto wake wa kwanza, lakini hakuwahi kuweka wazi. Lakini cha ajabu, mara baada ya kuonekana na picha ambazo zinamuonyesha akiwa na mvulana mwingine, huku nikikukumbusha kukuwa na tetesi za wao kuvunjika kwa mahusiano yao, mambo mengi yamezungumzwa. Huyu akihusishwa na mahusiano na mwanaume mwingine, lakini pia Whozu akihusishwa na mahusiano na mwanamke mwingine, na Wema Sepetu amekuwa akitajwa sana kwa sababu ya ukaribu wao, lakini na baadhi ya vitu ambavyo Bongo Movie wengine wamekuwa wakiwaona wakiwa pamoja na Wema Sepetu. Lakini Whozu hajawahi kuthibitisha jambo lolote, japo kuna tetesi hizo kwamba kunaweza kuwa na mahusiano na Wema, lakini moja kati ya rafiki zake wa karibu Gigy Money OG, Gigi Mapesa, alithibitisha kwamba miongoni mwa watu ambao wanaweza kawa na uhakika nao kwa kipindi ambacho amekaa nao hawajawahi kumchiti Tunda alikuwa ni Whozu, kwa sababu yeye anamfahamu kama mshikaji wake. Anasema maybe kuna baadhi ambao alikuwa ananificha na inawezekana, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakwambia kila kitu. Kwa hiyo yeye alikuwa anaamini kwamba tayari Tunda na Whozu wamechokana. Ni kwamba tayari kila mmoja amemchoka mwenzie, kila mtu amechoka tabia za mwenzie, kuzivumilia imeshindikana, ndio maana wamefikia mwisho. Lakini alitoa maksi nyingi sana kwa rafiki yake Whozu kwamba yeye hakuwahi kumchiti Tunda, ila Tunda alikuwa na mambo mengi ambayo Whozu alikuwa akimuumiza na huenda amechoka kuyavumilia, ameamua kukaa pembeni ili maisha mengine yaendelee. Sasa cha ajabu ambacho watu wengi wanamshambulia kwa sasa ni mambo ya aibu ambayo anakuja kuyafanya tena barabarani, katika kumbi tofauti tofauti, huku watu wakiona kitu ambacho wengi wametafsiri kwamba ni kumuumiza Whozu. Je, ni kweli mtoto huyu wa kaskazini anaweza kaumia kwa ishu kama hizi? Ungana nami sambamba katika video zingine, lakini pia usisahau kuacha majibu yako chini hapo kwenye uwanja wa comment ili tuende sambamba, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, usubscribe na kugusa alama ya kengele itakayokujia. Ciao.